Kuna yule superstar from Bongo Movie Gabo Zigamba. Bro, inakuwaje?
Bwana sawa.
Kama kawa.
Nashukuru Mungu.
Kwanza umependeza sana hiyo jezi. Baadaye kuna game kati ya Simba dhidi ya Vitalo. Unafikiri kwa kikosi ambacho Simba wamesajili wanaweza kumfunga Vitalo leo?
Ya, mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo unapokuwa unakuja mpirani unakuwa una vitu vyote viko kwenye akili yako. Kwamba kushinda, draw au sio bana na kufungwa. Yeah, kwa hiyo mimi niko tayari kupokea matokeo yote matatu, lakini ukianza kuelezea kikosi ilikuwaje, imekuwaje na nini na nini kidogo nataka uhodari kidogo vitu.
Ya wakati MORISSON akiwa Yanga, mashabiki wa Simba walikuwa wanamsema vibaya sana, MORISSON ana tabia mbovu. MORISSON hafai kucheza klabu yoyote kwa tabia yake mbaya. Lakini baadaye MORISSON huyo huyo akasajiliwa na klabu ya Simba. Unafikiri tabia yake mbaya Simba itabadilika?
So of course Simba kuna principle. Simba kuna principle na kuna sheria, mikakati na vitu kama hizo hapo, kwa sababu ni klabu ambayo next level, au sio? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana, kuna players wengi. Kwa kuna uwezekano hata bila mtu kuonywa, yeye mwenyewe akachukua nafasi ya kuweza kujionya pia.
Tunaelekea msimu ujao, msimu ambao Yanga wamesajili wachezaji wazuri sana. Kama unakumbuka msimu uliopita kama misimu miwili iliyopita Simba ilibamizwa goli 5 na AS Vita. Kati ya wachezaji ambao walisababisha kuwafunga Simba goli 5 ni wale wawili ambao wamesajiliwa na Yanga. Unazungumziaje msimu ujao? Yanga watakuwa na upinzani kiasi gani kwa kusajili wachezaji hodari sana kutoka Kongo?
Kocha ndo anasajili wachezaji brother. Huwezi kusajili wachezaji kama huna kocha. Sasa akija kocha akianza kupanga majukumu, wachezaji mliomsajilia kama hawafai, mtamlaumu kocha. Sasa unasajili wachezaji kabla kocha bro.
Kwa hiyo ina maana Yanga wameingia cha kike, si ndio?
Siwezi kusema hiyo umesema wewe, mimi sijasema wewe.
Asema Yanga wameingia cha kike, hawezi kumfunga mtu yoyote, hawana kocha.
Mimi lugha yangu mimi mshititi wa lugha ya Kiswahili. Siwezi kuzungumza lugha ambayo umezungumza, sifahamu umeitoa wapi.
Lakini Yanga wanaye nani, Mshindo Msolla alisomea kocha, wamesajili wachezaji kwa sababu Mshindo Msolla pia yeye alishawahi kuwa kocha. Unafikiri ni wachezaji ambao wazuri, mchezaji akiwa mzuri anaweza kuperform kwenye timu yoyote. Mimi nafikiri msimu ujao Simba mtapata tabu sana. Kwanza amemsajili Babu. Unamjua Babu alosajiliwa na Simba?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa sawa. Kuna lugha adhimu za kuweza kuzungumza hadi lugha za kimichezo. Umenifahamu vizuri. Swala la umri, kila kitu kina tathmini na watu. Ikiwa wewe leo unatoa tathmini au sio bana, sasa mtoa tathmini na takwimu atazungumza nini kama wewe ndio unatoa hizo tathmini? Kwa hiyo iwapo watu ambao wana vigezo vya kutoa tathmini, sawa sawa, kama wewe unachukua nafasi ya mtoa tathmini unaizungumza wewe, basi haya inakuwa majukumu yako wewe brother, na mimi siwezi kuzungumzia kitu ambacho wewe unakizungumza, sawa sawa. Ya basi asante.
Utabiri wako mechi ya baadaye.
Yeah?
Utabiri wako mechi ya baadaye.
Tunashinda.
Mnashinda. Wewe ni Muislamu Gabo kama inavyojulikana.
Sisi tunashinda baba.
Wewe